Yo, mambo vipi? Leo tuko hapa tumekuja kufanya interview ya kustukiza na msanii ambaye anaitwa Jordan Boy au vipi bwana? Ni msanii wa singeli ambaye anafanya mbanga za kibabe hapa Town Zanzibar, na kama alivyotangaza mwanzo kwamba tarehe 10 mwezi wa 10 2025 ana show yake pale Unguja Ukuu au vipi bwana? Ni kwa mtonyo wa buku 5 tu, na leo tumemtingia hapa mjengoni kwake. Humu ndo ambaye anapatikana Jordan Boy, na tutagonga, tutaenda kupiga naye mastori kibao au vipi bwana?
Nani?
Maisha360 hapa tumekufuata ndugu yangu.
Maisha360 nani?
Ah, fungua mlango kwanza ndugu yangu.
Ah, Fabric.
Inakuwaje?
Niambie mwanangu.
Kama kawaida.
Mbona umenishtuza kama hivyo?
Baki na mimi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Lakini show hii imepewa tafu na wanangu ambao wanaitwa RB_Furniture Zanzibar, ni wakala wa kuuza furniture za aina zote. Nyuma kamera ni mwanangu ambaye anaitwa Kazerona Kazenga Anta. Na leo bwana tumefanya interview ya kustukiza kwa sababu wasanii mimi najua tukiwapigia simu wanakuwa simu zetu hawashiki bwana, lakini leo hii tumemtimbia mjengoni hapa hapa. Kwaje bro?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida.
Unyama.
Unyama ni mwingi. Kwa nini singeli?
Ah, ndo mziki ambao mimi nimeuchagua na ndo mziki ambao mimi naufanya. Yeah, na ukiangalia pia mimi ndo nimewakilisha huu mziki kusimama kwa hapa kisiwani Zanzibar.
Wewe unasema kwamba mziki umeuwakilisha wewe, ndo kama mtu ambaye unafanya mziki wa singeli Zanzibar unauwakilisha, lakini kuna watu ambao wanasema pia wao kama ni makingi, kama tunaona kina Z-Town, na before tulikuwa tunaona ukaribu wako wewe na Z-Town, lakini sasa hivi tumeona labda ukaribu umeyumba yumba, labda sababu ni hizi kugombania ukingi au sababu ni nini labda?
Amna, unajua siku zote mtoto hawezi kushindana na baba, au sio? Mimi ni baba wa huu mziki. Kwa hiyo ukimzungumzia huyo Town, ukimzungumzia sijui nani yote ambaye yuko career ya singeli, basi jua amechukua mbinu kupitia kwangu, na sio yeye tu. Baadhi ya wasanii wakubwa mpaka sasa hivi wanafanya singeli. Kwa hiyo wamechukua vitu vingi kutokea kwangu. Kwa hiyo mimi ndo nikasema labda mimi ndo king wa singeli hapa Zanzibar.
Tunaona Dar es Salaam kule kuna baadhi ya wasanii ambao wanakuja kwa kasi sana. Tulikuwa tunaona Dogo Sergeant, Dogo Pattern. Sasa hivi kuna mtu ambaye anaitwa Mama Amina na ngoma lake ni la moto sana. Labda kwa upande wako wewe, labda umejipangaje kuhusu hilo?
Uzuri ni kwamba sisi tunaishi na kama tunaishi tunafahamu ambavyo vinafanyika, na ukimzungumzia Mama Amina, mara mwisho juzi tu alikuwa kwenye show Longoni, nilikuwa naye, kwamba ni watu wa karibu sana na sisi, lakini kuna kitu ambacho nimegundua, kuna utofauti wa kazi zao na kazi zetu, ya kwamba wao wenzetu wako international zaidi tofauti na sisi, kwa wala sisi inabidi tubadilike tuwe kama wao. Ndio maana ulimzungumzia Sajenti, ukaja ukamzungumzia Mama Amina, lakini kuna watu baada ya kina Sajenti na Mama Amina.
Ndio. Labda wewe unadhani kwamba labda mziki wetu unakuwa chini kwa sababu tunakosa sponsorship au labda tunakosa nini labda?
Kwa hapa kwetu tulipo ni unafiki mwingi, ndio maana mziki wetu hauwezi kwenda sehemu yoyote. Na nimejaribu kuongea baadhi ya wawekezaji wa mziki kama kina Badiloso, niliongea naye, niliongea na huyu nani yule wa EFM yule nani yule Kandoro, niliongea naye, niliongea na yule mwingine yule nani wanamuita nani yule Single Festival anafanyaga sana yule nani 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 nani, jina lake limetoka kidogo, lakini alisema kwamba wanatamani Zanzibar nayo iwe na wasanii ambao wataweza kujitegemea, lakini tatizo la watu wa hapa wana ile umimi, yani kila mtu anajiona yeye ni yeye, yani ni bora kuliko mwenzie, si unanielewa?
Kandolo.
Sasa katika game la mziki hivyo hamwezi kuenda, kwa sababu kila mtu anavutia kwake, lakini wenzetu wana umoja. Wale wakiambia bwana, labda kuna jambo linatakiwa lifanyike, wewe unatakiwa uhusike, wote wanahusika kwa pamoja. Ila sisi huku tunasukumiana, yani kwamba labda kuna jambo linatakiwa lifanyike, mtu anaangalia nani ataenda, nani kaenda, nani kaenda, basi mimi siendi, ili aje azungumzie vibaya. Kwa hiyo unaona kuta muziki hauwezi kwenda hivyo.
Mwaka jana uliachia EP yako ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Gwala. Na labda baada ya EP ile kuna vitu gani ambavyo vilifuata nyuma yake mbele yake?
Vitu vingi tu baada, nashukuru kwa sababu nilivyozindua ile EP ilinitangaza kwa watu wengi, yani ilinifanya pia niwe watu wengi wananifahamu. Kwa hiyo ni uzinduzi ambao ulinibebea vitu vingi mno, na nahisi safari yangu ilianzia pale kimuziki rasmi.
Watu wanasema kwamba safari yako ilianzia pale, lakini na safari ile ilianza na ugomvi wa watu wengi, kwa sababu tunaona ulikuwa katika management ya Madam Sophie my dear, lakini sasa hivi hatukuoni ukaribu wake, labda umetoka au labda kuna kitu ambacho labda si hatukijui,
Usichokijua ni kwamba My Dear Sophie bado mimi niko naye na yupo na yeye ndo manager na yeye ndo ananisimamia. Sema kuna sitofahamu tu ambazo watu wanazitengeneza sana, unajua. Alafu washazusha vitu vingi sana kuhusu yule mdada My Dear Sophie. My Dear Sophie ni mtu ambaye anapambania wasanii wengi sana kwenye kisiwa, unajua. Na usinizungumzie tu mimi, zungumzia watu wengi kwa sababu ameshafanya kazi na watu wengi sana My Dear Sophie. Kwa hiyo amejitolea kwa watu wengi kufanya kile kitu kwa moyo wake mmoja. Kwa hiyo wakati hata niko naye nafanya naye kazi, kuna muda aliniambia kwamba kuna kipindi kitatokea mimi nitakuwa busy na kazi zangu kidogo. Kwa hiyo tuna maandalizi ambayo tunayaandaa, ndio maana unaona kuna ukimya kati ya mimi na yeye, lakini tuko sawa.
labda wewe uone ubize wake umeisababisha labda wewe kukwamisha katika mziki wako.
Hamna, sijaweza kukwama kwa sababu hamna ambaye anaweza kushindana na mimi. Sijaona yani kwa mziki wangu, yani labda kwa miziki mingine. Kwa sababu ukizungumzia sekta yangu ni sawasawa ukamzungumzia Public kwenye hip hop. Hana mpinzani. Ukimwacha yeye ni Chabi. Kwa hiyo ukinitoa mimi katika singeli ndio unafuata kina Town, wanafuata wengine hao. Lakini mimi ndio baba yao kwa sababu hata ukiangalia katika show ambazo tunafanya sasa hivi, mimi ndo msanii wa kwanza Zanzibar kwenda kwenye matamasha na DJ.
Lakini kina Amineli pia nao baadaye wanakuja wanafanya singeli katika show zao, japokuwa waimbi singeli, lakini wakija katika show wanaimba singeli, wanateka mashabiki. Labda wewe kwa upande wako labda unawaambia kitu gani?
Nafurahi kwa sababu wamemfuata baba yao. Umeona alikuwa hawaimbi mwanzo. Kwani before alikuwa wanaimba? Msanii mkubwa hapa ambaye naweza nikamzungumzia Chabi 6. Sawa, nishafanya naye show nyingi, lakini angalia show zake ambazo kafanya kipindi yuko na mimi tuko karibu. Za ambazo anapanda na DJ anapigiwa biti ya singeli. Alafu tizama show zake za before wakati anafanya akiwa tu anatumia flash.
Kwa hiyo Chabi, ile idea ya kupanda na singeli umempa?
Hamna, yani siwezi kusema nimempa mimi, lakini Chabi ni brother wangu. Kwa hiyo kwanza tusizungumzie hiyo, tuzungumzie.
Tumeona posters zako kwamba zinazotembea kwamba tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka huu kwamba una show, na show ile tumeona jina ambalo linafanyika ni huko peke yako, hatujaona msanii yoyote zaidi ya Kanga Moja. Je, labda kuna msanii yoyote ambaye atakuja kama special appearance?
Yeah, wapo wengi tu. Yaani ukizungumzia wasanii wa hivyo wapo wengi kwa sababu hii ni surprise na watatoka hadi bara wengine. Na nimeandaa ile kwa sababu mimi nimeshakuwa. Sawa, unavyoona kwamba katika show mimi ndo main performance, basi jua kwamba mimi nimeshakuwa. Kwa hiyo ndio maana natengeneza mimi sasa mwenyewe show zangu ambazo naweza kusimama mimi kama mimi pasipo kutegemea awe Pateni sijui awe nani, no.
Hivi Stizobwanayesu ulifanya naye collab?
Yeah, so Stizo tu. Mimi ninagoma mpaka na Pateni, nagoma yani na Elisha, nagoma yani mimi nishafanya na wasanii wengi mpaka kina Kidene na magoma na wote.
Juzi mimi nilipokea simu ya Stizo kwamba alilalamikia kwamba bwana, ndugu yako Jordan apokee simu zangu, ngoma ambayo tuliofanya hajanimalizia malipo yangu. Je, labda kwa upande wako wewe hili swala wewe unaliwekaje?
Amna, unajua Stizo mtu wa makuzi sana mwanangu. Stizo ana makuzi sana. Alafu Stizo ni mtu fresh sana kwa sababu ukiachilia collab tuliofanya mimi na yeye, pia nishafanya naye show ambayo niliziandaa mimi mwenyewe huku Zanzibar. Na mwisho juzi alinipigia simu akaniambia kwamba kama vipi bwana, tuandae tena show nyingine bwana, mimi napapenda sana Zanzibar. Unajua wasanii wengi wa bara wanapenda sana kuja kufanya kazi Zanzibar, lakini wanachoshindwa hawana watu. Yaani hawana watu. Na wao wanatamani sana sisi Wazanzibari twende kule, lakini hatuna watu.
Hivi sisi tunaofikishaje sasa muziki wetu?
Ili mzigo wetu sisi ufike kule, inabidi sisi tuwe na umoja. Kwanza mimi nipongeze hii online TV. Kwa japo mmenishtukiza leo mkunipanga fresh, lakini mnafanya kitu kizuri kwa sababu nyinyi ndio mnatufanya sasa Wazanzibari waonekane kama kuna kitu kinafanyika. Kwa hiyo huku bado, huku labda uimbe kaswida ndo watakuelewa, lakini ukiwa unaimba huu mziki hawaelewi. Sasa hiyo ni sisi inatukosti kwa sababu tunawakilisha, tunajitoa, lakini huku mara nyingi mtu anakuja kutumikia show ikiwa ni ya serikali, hamna show ya public.
Online TV nyingi zilikuja kama Mintalk na nyingine, lakini wanasema kwamba online TV zile zimekufa kwa sababu wamekosa story za wasanii, wasanii wanakosa kucreate story hadi za wao wazipeleke zile story viral, lakini Ndio maana zile online TV zafanyaje zikafa. Kwa hiyo wasanii wengi wanalalamika kwamba hamna online TV, lakini online TV zilikuwepo, lakini wasanii walikopo hawana ule ubunifu wa story, ndio maana zile online TV zilikufa. Je, kwa upande wako labda umejipangaje?
Hamna, sio kweli. Unajua kuna msemo unasemaga kwamba kumpa asiyokupa ni sawa umetupa. Kwa sababu unaweza ukafanya interview na media kubwa tushafanyaga, lakini haziruki. Sawa. Kwa sasa utakwambia kwamba ZBC ya wale nao wamekufa. Ushaona kuna interview yangu usharuka kwenye ZBC. Nishafanya interview nyingi sana. Nishafanya interview kwenye uzinduzi wa uwanja na Mbosso Khan na media nyingi sana. Kwa sababu ukimzungumzia Jordan sio mgeni wa Zanzibar. Nadhani mwenyewe unafahamu. Ni mtu ambaye anafahamika, lakini kwa kazi ambayo naifanya mimi kwa hapa kisiwani, kama ningekuwa niko bara sasa hivi niko mbali sana. Lakini kwa sababu hapa yaani kuna kitu kimoja kwamba mtu anajitizama yeye. Sio, unanielewa? Yaani mtu anajitizama yeye kwamba anaona mimi labda hii kazi nikimpa Jordan hapa afanye kazi bwana atapata sana, yani hivyo. Sasa unakuta hivyo hatuwezi kufika popote, na ndio maana unakosa hata story ya kueleza.
Hivi unaamini kama au kama yeye amekuzidi uwezo wa kuimba?
Nani?
Au kama
Au kama anaiti gani?
yeye mwenyewe pia anasema kwamba hamna msanii yoyote ambaye anaweza akanilinganisha mimi kwa singeli hapa Zanzibar, na amefanya matamasha tofauti tofauti na makubwa, kwamba alifanya pale Dar es Salaam na amefanya sehemu tofauti tofauti Zanzibar Music Showcase, na hata juzi pia Jumamosi alikuwepo na amekiwasha kinoma noma, na kwamba alisema kwamba hakuna msanii yoyote ambaye anaweza akanipata mimi kwa singeli, na kama yupo basi mleteni. Je, wewe kwa upande wako unamwambia kitu gani labda?
Hiyo ndugu mtangazaji, wewe umekuja kunichokonoa tu wewe mwanangu. Yaani tizama show, fuatilia show ambazo zimefanyika juzi hapo. Sawa. Alafu ulizia ambao wamefanya show. Wakati mimi napanda kwenye stage watu wote walisimama. Wakaja kuangalia kwamba Jordan anafanya nini. Sawa? Wote wali stand up. Kwa hiyo mimi nikikwambia mimi ni baba yao, mimi ni baba yao. Mpaka leo mimi ni mfalme wa singeli. Na mimi nina kizazi changu. Unaona kama huyo lingine ile M24. Huyo ni msanii ambaye ametoka katika kisiwa changu mimi, yani tuseme.
Kwa hiyo sasa hivi una kundi lako.
Yaani mimi ukinizungumzia mimi, oh, si unaona hiyo jeshi? Hapo kakosekana Sophie tu. Je, angekuwepo na Sophie hapa singekuwa kunanukia uturi. Yeah.
Dingi, inakuwaje ndugu yangu?
Mbona kama kawa ente ase.
Kama kawa. Karibu ndugu yangu, labda una chochote ambacho cha kuongea?
Ninaye mengi ya kuzungumza kwenye hiyo muziki, ninaye mengi sana.
Yes.
Hiyo.
Labda kwa ufupi tu, kwa sababu interview na Jordan leo tunazungumza na Jordan, labda wewe una chochote ambacho cha kukazia?
Cha kukazia hapo yani kwamba ni unajua kwenye kazi lazima kutakuwa na masnitch ni wengi kinyama. Kwa wale masnitch au kelele mingi, wanasema kelele mingi sikuchanganya. Sisi tushatuliza hapa Mamedo Blankata ametulia. Hatunaga fezea sisi hapa.
Hatuna mbili kwenye moja.
Hatunaga mbili kwa moja. Sisi ni moja basi. Karibuni sana kwenye show.
Haya, cameraman mgeuzie. Inakuwaje ndugu yangu?
Kama kawaida ndugu.
Kwa majina unakuita?
Kwa jina naitwa Akbar, ukipenda Jmo.
Ni msanii la?
Mimi sio msanii, mimi ni bosi.
Bosi wa?
Bosi wa msanii wetu ambaye tunaandaa show, Jordan.
Mbona hata msanii mwenyewe humjui jina?
Namjua kwa sababu, lakini tunajua tena ile
Labda chochote ambacho labda cha kuongezea kimoja.
mimi ninachozungumzia kwamba ajitahidi kwenye mziki, apambane kwa sababu binadamu kila siku tunakuwa tofauti. Wasanii kila siku wanakuwa wanakuja na hasa watoto wadogo hasa. Kwa hiyo ajitahidi hasa mziki aufanye. Aache masiala, afanye mziki na sisi tutamsupport. Kama hivi tumeandaa show na show kila kitu tumemkabidhi yeye, yeye ndo msanii mkubwa na anajulikana hapa Zanzibar.
Baada ya Jordan labda kuna msanii yoyote ambaye mnaweza mkamshika mkono?
Yeye ndo anajua wasanii wenzake, yeye ndo anajua.
Kwa hiyo yoyote anaowaletea nyinyi ni sawa.
Sisi kwetu sawa, kwa sababu sisi tunamkubali na tumemlizia.
Bwana Jordan, ndugu yangu ndio umepewa usukani.
Oe.
Kwa hiyo ndugu yangu usiwakatae wasanii wenzio ambao umetoka nao mbali, umeaswa nao. Labda cha kumalizia leo hii ndugu yangu, unamalizia chochote kipi?
Mimi cha kumalizia ni kwamba mimi sasa hivi niko na matajiri, lazima nikae nao chini kwa sababu waliniambia kwamba pia wanahitaji kuinua vipaji vya watoto wa kike lakini wanaoimba singeli. Na hata hiyo show ambayo tumeandaa tarehe 10, kama watakuwa wanatusikia na kama mnatuona kupitia hii online TV, mkombozi wa wasanii. Tunahitaji wasanii wa kike wanaojua kuimba singeli na wanaotaka kufanya mziki wa singeli. Sisi Tutawasimamia katika kazi zao. Sawa? Na cha kukimalizia tu niseme Dingii sasa hivi kashaenda mjini, sawa? Na kuna mwingine tunamwandaa, kwao mabosi nao watakaa watatoa mikataba yao. Tukishaafiki baada ya show. Tutaanzisha lebo, tutawasaini wengine nao wawe kama sisi tulivyofikia.
Magoma yako unayapataje?
Magoma yangu mwanangu mimi hapo YouTube. Wewe ukiingia YouTube ukisearch pale Jordan Boy, na sio YouTube sasa hivi. Yaani sasa hivi ukiingia mtandao wowote ule ukisearch magoma yangu basi unayakuta yapo, yamezagaa sana na yanapigwa sana hadi mbele. Sababu mimi nimeenda siku Kilwa huko nimesikia ngoma inapigwa utanini, nikakutaka pisikali twende Zanzibar. Si nimeimbia Kilwa huko Kivinje. Unapajua? Niambie msanii wako gani katoka hapa Zanzibar kaenda kufanya show Kilwa Kivinje?
Kule kuna wasanii pia.
Kule wasanii wapo. Yaani kwanza ukiona tops ya singeli ya Dar es Salaam imetoka huko. Hakuna msanii ambaye anafanya mziki mzuri hapa kwenye kisiwa ambao mziki unasikilizwa na watu wengi yake ambaye katokea hapa hapa nani? Mziki wao hata maji haufiki. Lakini nilisikia nyimbo hata public hip hop inapigwa huko Kisiju.
Ndugu yangu huyu bwana, huyu mtu hawezi kumaliza. Bwana, tutamtafuta tena muda mwingine. Mimi naitwa Public 40 40 ndo kodi ya mtaa. Lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Leo bado kidogo tu nipigwe. Lakini show hii imepewa nguvu na Arabia_Furniture Zanzibar. Ni wakali ambao wanauza furniture za aina zote. Nyuma kamera ni mwanangu ambaye anaitwa Kazelona Kasenga Anta. Pale pembeni kidogo kuna mwanangu mmoja anaitwa Madewizi. Thank you. Tukutane tena katika vipindi vijavyo. Goodbye.
Sikiliza muziki. Jordan Boy.